Anaponya, anaponya, anaponya Yesu, anaponya, anaponya Yesu, anaponya. Bwana asifiwe. Yesu mimi kwangu ushuhuda wangu amenitendea makuu. Ni upendo wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kiwanja hiki ambacho watu wanatamani wengi, lakini PAG Kangemi Mungu amewapatia. Kwa hiyo nawatangazia Mungu anawapenda. Ningali narudia, Mungu anawapenda. Ningali natangaza mimi Mungu amenipenda. 2012 mimi na mchungaji wenyu ambaye iko hapa, Mungu akatupenda tukaenda Israeli. Sio ni upendo wa Mungu? Sio ni upendo wa Mungu? Halo? Halo? Nikikuchallenge hapa ambao umekaa, ni wangapi wamehai kwenda kwa ndege? Nani amehai kwenda kwa ndege, amefurahi juu? Inua mkono, inua tu. Inua, inua. Wale ambao wamehai kwenda. Simama, simama nione hesabu yenu. Wale wamehai kwenda na ndege juu. Karani nihesabie nione ni watu wangapi wa Kangemi wameenda na ndege. Wamefurahi juu. 22. Washangilie mkono. Hesabu na mimi na Adena. Bwana apewe sifa. Sio ni upendo wa Mungu? Sio wa upendo wa Mungu? Wakati tulifly kutoka Nairobi kwenda Israeli, na mimi nilikuwa nimezoea kwenda na gari, nikajiuliza swali moja, na mafuta ikikuishia huko juu, si mimi hakuna kitu watu wataniona. Halo, halo, gari kikwisha mafuta, si unaingia petrol station, na gari au ndege ikimalizikia huko juu, ndugu, si mambo yote nakwisha. Alafu ni tukaenda tukarudi. Sio ni upendo wa Mungu? Praise the Lord. Praise the Lord. Nataka nikutie moyo sasa. Mungu anaenda kutendea wewe jambo. Mungu atakutendea jambo. Usiwe na shaka. Mungu atakutendea jambo. Hata mama wakati mwingine unasema manda nyale no nyale. Bwana apewe sifa. Tulipoenda huko Israeli tukashuhudia mambo yote ya Biblia ni ya ukweli, kwa sababu tulifika mahali Yesu alizaliwa, tulienda mahali Yesu alisulubishwa, tulienda mahali Yesu alifufuka, kwa sababu ya upendo wa Yesu. Amen. Baada ya hiyo tena Yesu akamtendea jambo lingine la ajabu. Mnanifuata? Mnanifuata? Aliniweka kwa ndege na mtu kama Matiba, mtu kadogo, mtu ambao sikutarajia nitaenda na ndege. Wakati nilirudi nikajua ya kwamba Mungu ananipenda. Nikaenda na ushuhuda Madia, nikawaambia wamama, nataka nikutie moyo saa hii. Wakati tuliingia Israeli, Waisraeli hao wenyewe hawajidharau. Mwambie mwenzako usijidharau. Amen. Amen. Mwambie wewe ni mtu wa maana. Wewe ni mtu wa nini? Mungu akikutendea jambo si lazima ushuhudie. Si lazima mshuhudie. Wengine nyinyi hapa Mungu akikutendea jambo na kuweza kushuhudia. Mimi nimekuwa mchungaji, mtu akitafuta kazi nakuja aniombee pastor, niombee. Akisha kupata hawezi kushuhudia. Hawa wabunge wa hapa, gavana Kidero nilimwombea. Nashukuru yeye alinunulia TV kubwa iko niko nayo nyumbani. Kwa sababu yeye alileta ushuhuda na akakumbuka. Amen. Amen. 2021 nikagonjeka. Nikaambiwa na daktari, mama nataka, mama simama mahali uli, au ametoka nyumbani. Ameenda nyumbani. Simama. Alienda, mimi najua mpaka haya. Mimi Nikisema simama sikufanyi kitu, nataka tu simame ushuhuda ukamilike. Nilitaka nikutie moyo tena. 2021 mwezi wa Machi niligonjeka. Nilipogonjeka nikaenda daktari hizo za Nairobi za nyumbani. Si niko nilistaafu 2013 mwisho yake. Nikasafiri nyumbani 2014. Kwa hivyo mimi nataka nikutie moyo ya kwamba Yesu anaponya. Yesu anaponya. Yesu anaponya. 2021 March 19 nililetwa kwa specialist Kenyatta, akaniambia hii ugonjwa wako inataka uende kwa special operation, na special operation itagharimu 570,000. 570,000. Na hiyo 570,000 tangu ni retire sikuwa na account tena ya kufikisha hizo. Nikajua hiyo ndio misho yangu. Lakini kwa imani Yesu akafanya ishara. Yesu akafanya ishara. Yesu akafanya ishara. Na kushuhudia ukweli, Yesu akafanya nini? Major operation. Na hiyo major operation ndugu Adenya na washuhudia yale Mungu amenitendea. Niliwashuhudia, tulienda na wewe na ndege. Nikashangaa ndege mafuta ikifikisha huko tutamalizika. Tukaenda kwa Lake Galilaya na boti boti. Nikafikiria hii boti sasa ikizama hapa imekwisha. Halo? Sasa major operation 500 nilisema na how much? Na 70,000. Kalwanali na yobe kuna joda. Nzindali na joda. Kuzaa tena ni baraka. Kuzaa ni nini? Watoto wakaniambia baba tuachie. Wakanishughulikia. Nikaja kwa operation special. Hiyo special operation ilichukua 4 hours. 4 hours. Hata watoto wangu wakawa wanafikiria sitarudi. Na mimi Yesu akaniponya. Yesu akaniponya. Hata wakati ule sikutarajia nitatembea, lakini natembea. Watu wanaogopa, mimi nilikuwa nimeogopa, Adena nilikuwa nimeogopa. Lakini maombi ya watakatifu ilinitia moyo. Maombi na imani yangu ikanitia moyo. Kwa hivyo Yesu anatenda maajabu. Yesu anatenda maajabu. Yesu ameniponya. Na mimi natembea kwa ajili ya neema. Na mimi nafanya maombi haya kwa ajili ya neema. Na wakati huu sina budi kusema kwa kanisa hili la Kangemi, Mungu amesema nije hapa. Hata niliambia mchungaji, kazi yangu hata sikutarajia nihubiri. Kazi yangu ilikuwa ya kwamba nije tu niseme mbarikiwe. Na kwa sababu ya wakati na saa, mimi nataka nisome neno la Mungu kwa ufupi. Baada ya ufupi, naona tumeandaliwa tena meza za Bwana. Tushiriki siku ya leo iwe baraka kwa wewe. Siku hii ya leo iwe ya baraka kwa kila mmoja wetu. Siku hii ya leo iwe siku ambaye Bwana atatenda maajabu. Siku hii ya leo iwe siku ambaye hakika Kangemi, vile Mungu anawapenda, Mungu anataka kuona mnainuliwa katika mapenzi ya Bwana. Mungu anataka kuona mmetenda yale ambao Mungu anataka muweze kutenda. Kwa hivyo mimi sina budi kusema ya kwamba assembly ya Kangemi, Mungu anataka muinuliwe. Napenda hiyo wimbo, naimba stana moja kwa sababu napenda. Mbele nina
Kutembea maombi yasikie, ewe Bwana unipandishe,
ewe Bwana Fungua nami katika kitabu cha Waebrania mlango wa 10. Waebrania mlango wa 10. Nataka tusome na wewe mambo machache hapo sana, alafu tuweze kuona Mungu ananena namna gani na sisi. Soma Waebrania mlango wa 10 kifungo cha 18 mpaka cha mwisho hapo. Kiswahili nasema, lakini ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao waliao na imani na kuokoa roho zetu. Someone can read in English now, sababu najua Gen Z wako hapa, Kiingereza wanaelewa vizuri. Ukiwa na Biblia ya Kiingereza soma. Soma, usiwe na haya. Hebrews chapter 10 verses 18. Kiingereza. Kiingereza. 10 verse 18.
Hebrews chapter 10, verse 18. My version says, "And where these have been forgiven, there is no longer."
Sorry, chapter 10, sorry.
Chapter 10.
Chapter 10 verses. Oh, nilisahau kuambia ukweli. Ilikuwa chapter 10 verse 38, sorry. Verse 28, 38. Sikuangalia vizuri. Ilikuwa 10 verse 38.
Hebrews chapter 10,
Hebrews. Apologies. Sorry.
verse 38.
10 verse 38.
My NIV version says, "But my righteous one will live by faith, and if he shrinks back, I will not pleased with him."
Yeah.
Moja tu hivyo. 39. But you are not of those who shrink back and destroyed, but of those who believe and are saved. May God bless his word.
Pastor, can you pray, please?
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuenzi, tunakutukuza kwa ajili ya neno lako. Mtumishi wako amesimama kama chombo, umtumikie, tukabarikiwe kwa neno hili. Wewe ni Mungu wa baraka. Kwa Yesu Mwokozi naomba, amen.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haya ni maneno ambao Paulo aliandikia kanisa ambalo lilikuwa linaishi Waebrania. Na Waebrania walikuwa wale ambao walikuwa wamemjua Mungu. Na Waebrania Paulo anawatia moyo na ujumbe huu ya kwamba wenye haki, yaani nazungumza jumbe wangu mwenye haki. Amen. Amen. Wewe na mimi ni mtu mwenye haki. Amen. You are a righteous man of God. Hello? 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 Wewe ukiwa hapa ni mtu ambao Mungu amekuita. Wewe ukiwa hapa ni mtu ambaye ni tofauti na watu wa dunia. Wewe ukiwa hapa umeitwa kwa jina la Kristo. Wewe ukiwa hapa, wewe ni yule ambaye Mungu anataka uishi maisha kama Kristo. Amen. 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 Nataka niweze kuhubiri kwa ufupi sana ya kwamba Paulo anatia moyo hawa wa Kristo ya kwamba mwenye haki wangu wa Mungu ataishi kwa imani. Amen.
Those who trust in God, they must live by the faith of God. They must trust God. They must not doubt God. Mwambie mwenzako, don't doubt God. Mwambie mwenzako, usiwe mtu ambaye huamini Mungu. Halo? Halo? Nyakati zile ambao Waisraeli, nataka nikuongoze kwa maneno ya Waisraeli. Waisraeli walipotoka Misri, Wamisri walikuwa watu wa miungu, na hawa Waisraeli walikuwa watu ambao walijua Mungu. Walipomjua Mungu, wakati waliingia huko Misri, wakaanza kuabudu miungu kuliko kuabudu Mungu. Na Paulo alipoitwa na Mungu, alitia hawa Waibrania ambao walikuwa wanaishi maisha mbalimbali. Unajua siku hizi, nataka nifanye introduction. Siku hizi watu wanaishi maisha vile wanataka. Halo? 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 Kila mtu anaishi vile na tuna mtu mwingine Mungu akishakumbarikia na pesa anaishi maisha ya baraha. Tuna mtu mwingine Mungu akisha kumuinua anapata madaraka anaishi maisha vile anataka. Lakini leo nataka nikuhubiria tu kwa ufupi, mwenye haki ataishi kwa imani. Amen. Yote yawezekana. Yote yawezekana.
Yote yawezekana kwa imani.
Naomba wewe na mimi, wewe na mimi ambao tumeitwa na neno la Mungu, tuishi kwa imani. Wewe ambao ni mama, ishi kwa imani. Wewe ni kijana, ishi kwa imani. Wewe ambao ni mzee mwenzangu, ishi kwa imani. Usiishi kwa mambo ya vitu. Biblia yangu katika Wakorintho wa pili 4:16 nasema vitu vinavyoonekana ni vya muda, lakini visioonekana ni vya milele. Amen. Halo? Ni nani anapenda kuona vitu vya milele? Ni nani anapenda awe na vitu vya kudumu? Usiogope. Mimi napenda vitu vya kudumu. Mimi napenda vitu vya milele. Mimi napenda vitu ambavyo vinaishi milele na milele. Mimi naomba uwe mtu wa kuishi kwa imani. Na imani yako isiwe kwa mambo mengine. Imani yako iwe kwa Yesu. Imani yako imjue Mungu wa kweli. Imani yako iwe ya kukosa kubahatisha. Iwe na imani ambaye inasema mimi najua Mungu ananitendea. Kwa yale yote ambayo unatenda, uishi kwa imani. Amen. Unajua kanisa lilipoanza lilianza kwa imani. Watu walipokuwa wanaingia kanisani waliingia kwa imani. Watu walipokuwa wanaomba walikuwa wanaomba kwa imani. Watu walipokuwa wanafanya mambo walifanya kwa imani. Na mimi nataka nikutie moyo ya kwamba unapoishi kwa imani, Paulo anakutia maneno matatu, anasema wewe ukiwa unaishi kwa imani, nambari ya kwanza, wewe kama ndugu yangu na dada, nakutia moyo ya kwamba usiwe mtu wa kusitasita. Amen. Usiwe mtu wa kufanya nini? Don't shrink. Tuna watu wengine wanafanya mambo nusu nusu. Halo? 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 Wanafanya vitu nini? Nusu nusu. Naomba ukiwa Mkristo, Paulo anasema natia wewe moyo, Mungu hapendezewi na mtu wa kusitasita. Hata mimi kwa nyumba yangu, wa ndugu na dada, nikiwa kwa nyumba niko na mke. Mke wangu sasa ni mama district. Halo? Wacha nifundishe. Mama. Si wewe iko ni mama. Bwana yake kwambia nataka ufanyie nichemshie maji.
Utasitasita au utaenda kumfanyia? Na wamama mnafanyanga hivyo? Pana sumbua mimi. Mimi nimechoka. Mimi nimechoka. Nikipata nafasi nitakupigia. Nisipopata wewe fanya vile unataka. Sema hiyo ni kusitasita. Sema ni kusitasita. Sema ni kusitasita. Mzee wangu, na wewe mka nakwambia, jumbe imekwisha. Umeniona na pesa? Hiyo ni kufanya nini? Biblia inasema Mungu hapendezewi na mtu wa kusitasita. Mungu hapendezewi. Unapoingia kanisani, leo umeingia, wiki Jumapili ijayo hutaingia. Hiyo ni kusitasita. Wewe unatoa fungu la 10 mwezi huu, basi ina madirisha huko. Hii bahasha. Mimi ni mchungaji, nimekaa kwa PAG, niliserve PAG miaka 45. Nikawa mchungaji, nikajua tuna Wakristo wengine ambao wanakuwa wa kusitasita. Naomba wewe ukiwa hapa usisitasite. Mwambie mwenzako usisitasite. Mwambie mwenzako usifanye kazi ya Mungu na unyonge. Fanya kazi ya Mungu na nguvu zako. Amen. Amen. Paulo anakutia moyo usiwe mtu wa kufanya nini? Wa kusitasita. Natia wewe moyo ndani ya nyumba yako usisitasite. Ndani ya kanisa usisitasite. Ndani ya kazi yako usisitasite. Halo, mpendwa, wewe unaenda kazi? Una kazi? Unaweza kwenda kazi siku mbili na siku moja unakosa. Mimi nikiwa tajiri nitakufuta. Hiyo ni kusitasita. Kanisa la Bwana, naomba Mungu awapatie roho wa kukosa kusitasita. Muwe watu wa kufanya kazi na moyo. Muwe watu wa kufanya kazi na bidii. Hata katika Ufunuo inasema Mungu apendezewi na vinyonge. Halo? Mungu apendezewi na nini? Ni vinyagiru. Tuna Wakristo wengine na vinyonge. Karani, CD, nyinyi viongozi hapa, Mungu apendezewi na hiyo. Anataka tuweze kuwa watu wa kukosa kufanya kazi na kusitasita. Tuwe watu wa kutenda kazi na moyo mmoja. Tuwe watu wa kufanya kazi na moyo wa bidii. Biblia tena, moyo wa Mungu haufurahii mtu ule ambaye anaenda kinyume. Mwenye haki yeye ataishi kwa imani. Amen. Amen. Naomba sana wewe uwe mtu mwenye haki. Na mtu mwenye haki kwa Biblia ni mmoja ambaye alijulikana alikuwa mtu mwenye haki na wengine wengine. Soma maneno ya Abrahamu, Yakobo 2. Nataka tusome tena hapa Yakobo 2. Nataka soma Yakobo 2 uone mtu mwenye haki kama Yakobo. Wewe unatenda hivyo au wewe ni mtu wa namna gani? Nataka Yakobo 2:21. Leo sitaki ni kosee. Yakobo 2:21. Soma mwenzako kama umepata. Yakobo 2:21. James in English 2 chapter 21. Naenda upesi sana. James chapter 2. Wanzangu mkiwa na Biblia usiwe na woga kusoma. Soma. Soma. James chapter 2 verse 21. Alafu fika na 23.
Nasema, je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa Kwa njia ya matendo yake. Niendelee.
Endelea mpaka 23.
Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani yake pekee. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba, naye je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kwa vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Basi. Bwana apewe sifa. Jengila kwa Yesu mkono. Bwana apewe sifa. Shangilia Yesu kwa neno lake. Haleluya. Hapa Biblia inakufundisha vizuri. Ukiwa mtu ambaye unaishi kwa imani, lazima imani nayo iwe na matendo. Amen. Na mmoja ambao alikuwa anaishi kwa imani, nataka tena nikuhimize, ukiwa mtu unaishi kwa imani, wewe mpaka uwe mtu wa kuvumilia maneno. Haleluya. Uwe mtu wa kuvumilia nini? Abraham, Biblia inasema yeye alikuwa mtu wa imani, lakini yeye Abrahamu imani yake ilitimizwa kwa matendo. Nilipotimizwa kwa matendo, alipoambiwa na Mungu atoe mtoto wake, yeye alimtoa. Amen. Amen. Wewe kama wiko hapa unaishi kwa imani, usikilize sauti ya Mungu. Halo? Halo? Sikiliza sauti ya nani? Mungu vile anasema kwa neno lake, tenda hivi ndogo utende. Mungu akisema fanya hivi ufanye. Mungu akisema mama, vile Biblia inakuwa katika hali ya utaratibu, umpende bwana wako, umpende. Vile Biblia inasema wewe mwanaume una majukumu la kulinda nyumba yako, uweze kulinda. Wewe ukiwa kanisani, tukifika vitu, halo? Halo? Tuna watu wengine ikifika wakati wa matoleo, sema matoleo. Sema matoleo. Unajua mimi nashuhudia yale niliona, pana mtu aliniambia ndugu Adenya. Nilikuwa na mshiriki mwingine shopafu huko Bahati. Yeye alikuwa mtu wa roho. Sema mtu wa roho. Mtu wa roho. Hata watu wakienda kwa maombi, anaenda kwa lugha. Lakini ikifika wakati wa kutoa, anaenda nje. Sasa huyo mtu ana imani kamili. Yeye ni mtu kamili. Yeye ni mtu ambaye anasikiliza yale Roho anasema. Ninaomba Ibrahim ni mfano kwa sisi. Ibrahim alipoambiwa atoe mtoto wake wa pekee, umehubiriwa hii kwa siku nyingi, lakini ni kukukumbusha ya kwamba imani bila matendo imekufa. Amen. Amen. Hapa wametaja watu wawili, Abraham na Rahabu. Halo? Halo? Rahabu alikuwa kahaba. Rahabu alikuwa kahaba. Lakini alipokuwa kahaba alidhauliwa. Halo? Halo? Mwambie mwenzako mtu asikudharau. Mwambie mtu asikudharau. Rahabu alidhauliwa. Alidhauliwa kwa sababu ni kahaba. Lakini neno moja Biblia inasema, yeye wakati watu wa Mungu walienda huko Jeriko, mahali tulikanaga na Adenya, mahali ya mikora, mahali ya watu hatari, yeye aliweza kulinda watu wa Mungu. Yeye aliweza kuokoa watu wa Mungu. Na alipowaokoa nao wakamwahidi ya kwamba wakati watakuja kuharibu Jeriko, yeye watamuokoa. Na wakamwambia aweke ishara. Aweke ishara kwa nyumba yake. Watakapoona ishara hiyo, watu wengine wataangamizwa na yeye ataokolewa. Imani yako, imani.
Itakufanya uokolewe. Imani yako itakufanya ufuatane na matendo. Imani yako itakufanya wewe uwe mtu ambaye hata wakikudharau, imani yako itakutendea jambo. Rahabu aliokolewa kwa sababu ya imani yake na matendo yake ikajulikana. Yeye badala ya kudharauliwa, Mungu alimuokoa kwa sababu ya kutunza watu wa Mungu. Kumbe tuna thawabu tena kulinda. Halo? Halo? Naomba tena kwa wakati ninapomalizia, ukiwa wewe ni mtumishi au wewe ukiwa hapo umeokolewa, usiwe mchoyo. Halo? Halo? Hapa Kangemi hakuna mchoyo. Halo? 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 Hata nikianzia hapa niende round hapa, nikisema tu saa hii nataka nisaidie kitu, hakuna mchoyo. Halo? Halo? Naona mwingine anaanza kusituka, anataka vitu vyangu. Mimi nakufundisha ukweli, nakufundisha ukweli. Usiwe mchoyo kama wewe ni mtu mwenye haki. Usiwe mchoyo kama wewe ni mtu ambaye unampenda Bwana. Biblia inasema vizuri sana, vitu hivi vyote ni vya Mungu. Vitu hivi vyote ni mali ya Mungu. Wewe ni wa Mungu, vitu ni vya Mungu. Ikifika wakati wa kumtolea, tolea Bwana, na wewe unaenda kubarikiwa. Mimi naomba sana, Waisraeli ni wabarikiwa na nyinyi ni wabarikiwa, na mtakuwa wabarikiwa mkiishi kwa imani. Mtakuwa wabarikiwa mkiwa watu wa kuwa na kujitoa. Mtakuwa wabarikiwa ikiwa mtakuwa watu wale ambao hamtasitasita. Mtakuwa wabarikiwa mkiwa watu wale ambaye mtaendelea mbele, msirudi nyuma kwa kutenda mema. Wagalatia sema msichoke kutenda mema. Amen. Mtavuna kwa wakati wake. Halo? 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 Nataka nimalizie kwa kufundisha kwa dakika moja mbili, alafu niweze kuomba Mungu akusaidie leo, siku ya leo uweze kuwa mtu wa kupokea baraka kwa Bwana, uweze kuwa mtu ambaye Bwana atakuinua. Nataka nikupe hii assignment, hatutasoma sana yote. Luka 18 kifungu cha 9 mpaka 13. Yesu akasema mfano kwa watu wawili. Wacha tusome, tutasoma kwa ufupi. Luka 18 kifungu cha 9 hadi cha 13. Yesu alitoa mfano kwa watu wawili, na hawa watu wawili ndio namalizia nao. Wala mpae mmoja alikuwa anajifanya ni mwenye haki. Halo? Halo? Hao watu wawili, mmoja alikuwa anajiita mwenye haki na mwingine akamdharau, akaona yeye si mwenye haki. Lakini utaona kwa maandiko vile walikuwa. Nataka Luka 18 verse 9. Hebu ndugu yangu kuja soma tena.
Luka 18:9 inasema, akawaambia mfano huu watu wa, eh? Akawaambia mfano huu watu
Watu wawili. Luka 18. There, soma.
18:9.
Yeah.
Akawaambia mfano huu watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wasinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru akasimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia huyu Alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa.
Amen. Bwana apewe sifa. Kuja hapa ndugu yangu. Kuja wewe ndugu yangu wa Biblia hiyo. Nafundisha alafu tumalizie. Mimi nawaza kufundisha kwa ufupi, napenda sasa kufundisha. Amen. Yesu alisema watu wawili walienda kuomba kanisani. Halo? Si wote tuko hapa kanisani? Hawa watu wawili walienda kanisani kufanya nini? Kuomba. Yesu akasema mmoja alikuwa Farisayo na mwingine akawa mtoza ushuru. Farisayo ni mtu wa dini, mtu ambaye amejua neno la Mungu, mtu ambaye amebatizwa ndani ya maji, mtu ambaye anajua yote ambaye anatenda. Na soja ni mtu ule ambaye mara ya kwanza ameingia kanisani. Na Biblia inasema walipofika wakati wa kuomba, mnifuate sana. Nataka tutembee na nyinyi. Tembea. Tufike hapa. Nataka hawa wamekuja hapa kanisani. Yesu ni mfano wangu. Yesu akasema hawa wawili walipoanza maombi, Farisayo ndio alianza kusema maneno yake. Kila mmoja unapokuja hapa mwambie Yesu mambo yako. Mwambie Yesu maneno yako. Sababu Yesu ndio sisi tunaabudu. Farisayo, mimi nataka unifuate na unisikilize. Farisayo, maombi yako nataka uombe hivi. Sema, mimi si kama watu wengine.
Mimi si kama watu wengine.
Nafunga kwa wiki mara mbili.
Nafunga kwa wiki mara pili.
Mimi natoa fungu la kumi.
Mimi natoa fungu la kumi.
Mimi nafanya yote ambayo nataka.
Mimi nafanya yote ambayo nataka.
Kwa hivyo Bwana anibariki.
Kwa hivyo Bwana anibariki.
Sawa sawa. Wewe ni soja. Nataka uombe hivi. Sema, ewe Mwenyezi Mungu,
Ewe Mwenyezi Mungu,
mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mungu ni rehemu.
Mungu ni rehemu.
Yesu akamaliza akasema ya kwamba huyu ambaye ni Farisayo alienda bila kubarikiwa, na huyu akaenda amebarikiwa, kwa sababu yeye aliomba neema, aliomba mimi ni mwenye. Halo, hakuna mtu ambaye yuko hapa na dhambi. Hakuna mtu ambaye hana dhambi. Ndugu yangu, si wewe ni mtu wa dini? Ukiwa mtu wa dini, unajua dhambi moja ambao wewe ulifanya wakati ulikuwa unaomba. Dhambi moja alisema, mimi si kama watu wengine. Neno la Mungu nasema yule ambaye ni mwenye haki anataka haki. Acha nimalizie. Ukitaka haki unyenyekee. Na ukijiinua wewe si mtu mwenye haki. Mungu akikuinua wewe usijifanye wewe ni mtu mwenye haki. Wewe nyenyekea. Mwenye haki ni mtu ananyenyekea. Mwenye kupata haki ni mtu ambaye ananyenyekea. Naomba assembly hii, wewe na mimi uwe mtu wa kunyenyekea. Ukinyenyekea Mungu akuinue. Ukinyenyekea Mungu atakutendea jambo. Ukinyenyekea, hata Yesu mwenyewe msalabani alinyenyekea. Hata Ayubu yeye alipopata mateso yeye alinyenyekea. Hata mama wakati Bwana anawaka kama moto, nyenyekea. Nimekaa hapa Nairobi, nyumba nyingi zimeharibika. Naomba Mungu akusaidie. Hata kama Mungu amekupa neema, ndugu yangu, dada yangu, Don't say that we are equal. We are not equal. God said a man must be the head. When you have something in your house, nyenyekea. Nyenyekea. Hata kama bwana ni mlevi, nyenyekea. Ndugu yangu ukiwa kwa kazi, nyenyekea. Wapendwa ambao uko kwa shule, vijana, nyenyekea. Ukijiinua unashushwa. Ukinyenyekea unainuliwa. Ni maombi yangu inuliwe. Ni maombi yangu Bwana kupandisha madaraka. Ni maombi yangu Mungu aweze kubarikia. Ni maombi yangu uwe mtu mwenye haki. Ni maombi yangu usiwe mtu kama watu wengine, bali uwe mtu ule ambaye unajua unaishi kwa neema. Neema peke yake. Neema itakufanya uweze kufanya yale ambayo Mungu anatenda. Ibrahim alinyenyekea. Rahabu alinyenyekea. Dorcas kwa Biblia alinyenyekea. Daudi alinyenyekea. Kila mtu ambaye kwa Biblia aliweza kuinuliwa alinyenyekea. Assembly yangu nawaombea baraka, nawaombea heri, Mungu azidi kuwafanya. Daudi akamaliza na kusema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Nataka imani hilo lianza nayo usiache. Imani ile ambaye unaamini Mungu anatenda, Mungu yeye haangalii kwa sura, anaangalia imani yako. Mungu yule haangalii wewe ni mtu wa miaka gani kwa dini, anaangalia kwa imani yako. Wewe kama uliacha imani, umerudi kwa miungu, Mungu naye atakuacha. Wacha tukae kwa imani. Wale wanakaa kwa imani, Mungu atawainua. Wale wanakaa kwa imani, mafuatano itakuwa nao ya matendo. Imani yako itaonekana kwa matendo. Si Bwana wabarikie. Bwana tubarikie wote. Bwana kuinue wote. Bwana akuinue wote. Bwana akutendee jambo. Unapoenda kwa meza ya Bwana, uwe mtu mwenye haki. Unapoenda kwa meza ya Bwana, uwe mtu ambaye huna lawama. Mtu mwenye haki hana lawama. Mtu mwenye haki hasitasiti. Mtu mwenye haki harudi nyuma. Mtu mwenye haki ni mtu ambaye anakuwa na rehema na wenzake. Mtu mwenye haki ni mtu ambaye wakimwangalia anaonekana ni tofauti. Wacha watu waangalie wewe. Paulo akasema wanakusoma mbele na nyuma. Usiwe mtu wa imani na imani yako iwe na question mark. Uwe na imani na Mungu wako atakufanya. Imani yako hata ikiwa kidogo itakutendea jambo. Yesu alisema, even if you have a small faith, that faith will make you to do greater things. I want Kangemi to do greater things. I want Kangemi to do wonders. I want Kangemi to God to do something in your life. When you have come here, may God make you, as you go home, go with the blessings of God. God bless us all. Tusimame sisi wote. Mchungaji.
Ni
Mbele nina.
ninazidi kutembea, maombi yasikie, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uninue kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe.
Anini.
Nikae
Asante kwa neno hili Bwana, umetubariki, umetubariki. Wewe ni mingi wa baraka, wewe ni wa baraka kubwa. Inua watu wako, simamisha imani yao, maana wewe ni Mungu wa imani. Bwana, matendo yako Bwana, twaitaka imani yetu inuke. Baba, inua Bwana watu wako. Bwana, bariki watu wa kanisa lako. Bwana, bariki mwili wako Kristo, maana kanisa ni mwili wako Bwana. Wabarikiwe, wabarikiwe, wabariki, waongezee, watendee mema, maana wewe ni mwema. Jina la Baba lipewe sifa. Kwa Kristo Yesu tunaomba, amen. Na tukae.